Unakuta mzazi anabeba mimba kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9, wengine mpaka mwaka. Sasa hivi watu wanazaa mpaka mwaka. Sasa usikute na mwenzangu na mimi hapa, ukibeba mimba wiki ya kwanza mpaka majirani wanajua, kutapika kutapika, mate mate, huna unachotamani. Unatapika mpaka mdomo unababuka, unatapika mpaka unatapika damu, kiungulia mama, kiungulia na wewe. Yaani mpaka siku unaingia leba unasema alhamdulillah. Unafika kule mama, unakutana na dokta, mama midole hano, kama ilibidi awe mkulima, anapima njia. Njia haijafunguka mama, unafungua baluni. Hapo mama hujaikuwa vidonge, hujaikuwa drip ya uchungu, acha ule uchungu wenyewe. Kudadadeki. Hapo bado kwenye uzazi hujaingia leba, leba inatisha. Wanaume heshimuni wanawake, tuliambiwa tutazaa kwa uchungu. Usifikirie uchungu ule kama wa kujikata na kiwembe. Usifikirie uchungu kama wa kujikwaa kwenye jiwe. Uchungu wa kuzaa ni uchungu ambao ni tofauti. Jamani, leba kunatisha. Ukimwona mke wako katoka salama, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Jinsi mtu unavyochanganyikiwa hapo, bado mtoto hajavutwa na vyuma vya vacuum. Kuna vyuma vya vacuum mtoto anavutwa. Hapo bado hujaongezwa njia, hapo bado hujazaa kwa operation. Jamani, ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Jamani wanawake sisi, kama una mama yako mzazi umemkosea, muombe msamaha mapema, bado hujaijua leba wewe. Mama yako kahangaika, unatoka jasho, una data, kumbukumbu zinapotea. Umezaa asubuhi, unajua umezaa saa 8 usiku. Umezaa saa 8 usiku, unajua labda nimezaa mchana, jua linawaka. Mtu unavyochanganyikiwa. Hapo bado hujarudi wodini ukaitwa kwenda kunyonyesha kila baada ya masaa 3, unapandisha juu unaenda kunyonyesha mtoto. Unapandisha juu unaenda, mimi amrehemu mama yangu. Mwenyezi Mungu amrehemu mama yangu, mimi akula matunda yangu. Namthamini sana mama yangu. Alafu mwisho wa siku kukaa na mtoto wako chini kuongea naye maneno mawili tu unashindwa. Unamsubiria bibi mzaa babu, unamsubiria babu mzaa shangazi aje kukaa na mtoto wako. Watu wenyewe sasa hivi wakiona watoto wako wanaharibikiwa, watu wanafurahi, wanachekelea. Eti unamwambia oh, ukilala na mwanaume mimi nakufa. Kuna mtoto sasa hivi anaogopa mzazi wake kufa. Eh? Unashindwa kumwambia kuna mimba, kuna ukimwi. Ukitembea na mwanaume kuna mimba. Kote kuteseka kote, kukaa chini na mtoto wako kumwambia mwanangu sasa hivi kuna ukimwi, mwanangu sasa hivi kuna mimba za utotoni, kuna vifafa vya mimba, unampa madhara yake, unamchana mtoto aelewe. Eti unakaa unamsubiria bibi mzaa babu, unamsubiria shangazi, unamsubiria mama mkubwa, unamsubiria nini? Na watu sasa hivi walivyokopo zao zimebadilika. Aje kukusemea mtoto wako, wakati mtu akimwona mtoto wako kaharibikiwa anafurahi. Umemlea kote, umehangaika kote, unashindwa kumwambia wewe kuna ukimwi ndugu yangu, mwanangu kuna ukimwi. Hivi vitu achana navyo, soma kwanza. Mwanangu kuna mimba za utotoni zina madhara kadha wa kadha. We chizi nini wewe? Wewe, mi mwanangu naishi naye kama rafiki yangu bwana we. Mi nateseka bwana we. Mi nateseka. Lazima ule uchungu utendee haki. Uchungu unatisha bwana we. Mtoto wako anakuja kuharibiwa kizembezembe tu hapa. Afu unakuja kulaumu watu. We vipi wewe?